Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu zangu, nimepokea malalamiko kidogo kutoka kwa kina mama, na haya yatawahusu sana, ambayo nitazungumza wale vijana ambao tupo nao, lakini alizungumza hapa kwa sababu wapo madarasa mbalimbali na maeneo mbalimbali, na kuna wengine sio katika wao pia ambao wanakuja tu kuswali, wanapenda kukaa sana kwenye hizo kuta za msikiti. Sasa kina mama kule wamejengeka kiimani, wanaona haya aibu kuwa anatokea kule, basi anatazamwa we mpaka anaona anajihisi vibaya. Kuna ambao wenye tatizo kama hili. Sasa tufahamu kwamba kukaa maeneo kama yale, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza alikataza, alivyowakataza masahaba kama ilivyokuja katika hadithi ya Muslim na Bukhari kutoka kwa Abu Sa'id, anasema iyyakum waljulusa ala turqat, jihadharini, msipende kukaa sehemu ambazo watu wanapita, msipende kukaa sehemu hizo. Qalu, wakasema masahaba waliokuwa wapo katika hali hiyo, asema la buddu lana min majalisina natahaddathu fiha, sisi hakuna namna, hizi ndio sehemu zetu, ndo tunakaa tunaongea ongea. Mtume akamwambia fa in abaitum, ikiwa hilo mmekataa, mnataka mkae hapo hapo, fa'atu tariqa haqqahu, basi ipeni njia haki yake. Sasa katika kuipa njia haki yake ndiko kutakako kuondoa. Walipomuuliza haki za njia ni zipi, moja akasema ghadhul basar, ni kuzuia macho usiangalie kama wanawake au visivyoruhusiwa, haramu kutazama, usitazame. Moja. Mbili, wakaful adha, na kujizuilia usije kuwaudhi watu. Watu wanapita wanapata tabu, wanapata adha kwa sababu yako wewe. Wengine wanakuwa na kawaida ya kuwatukana au kuwasemea kejeli au kuwadhihaki, hali ya kuwa hawapendi hivyo vitu, na maana wanaletea adha. Mjizuilie na hayo. Tatu, waraddu salam, na mkisalimiwa muwe mnajibu, sio unasalimiwa unauchuna kama wanavyosema kauchuna, wala hawajibu, wanakuwa hawana taimu na wewe. Na nne, wal amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, mkiweza haya endeleeni kukaa, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Unaona mtu apita kivibaya vibaya, unamwendea unampa nasaha. Mtaweza hayo, ikaonesha haya ni magumu, lakini utaona kwamba hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapendi watu wakae maeneo ambayo yanaweza kuleta adha kwa wengine. Akamwambia Ali radhiallahu anhu katika hadithi iliyo katika Sunan ya Abi Daudi kwa isnadi hasan, akamwambia ya Ali, la tutbi'i nadhrata nadhrata, ukitazama usitazame tena. Fa inna laka alula wa laysa laka alakhirah, lako ni hilo jicho la kwanza, utazamaji wa kwanza ni haki yako, utasamehewa kwa sababu ya kujua binadamu ni nani anatokea yupo. Ukishatazama mara ya kwanza ambayo ni ya kawaida, hii ya pili sio yako tena, hii itakudhuru. Kwa hiyo ukaaji huu wa kukaa maeneo haya una sheria zake, na inaonyesha wakaaji wengi wa maeneo yale hawajaweza kukidhi vigezo hivi, na ndio maana mpaka amekuja malalamiko kama haya. Kwa hiyo natoa nasaha hasa kwa wanafunzi, hasa kwa wanafunzi, hili nadhani walizingatie. Lakini wengine pia ambao wanaoweza, sio tu hapa msikitini, sio kwamba dalili hizi zinahusu hapa msikitini, bali kokote uliko, iwe Kigamboni, Temeke, Tandale, wapi na kwingineko, utaratibu wa kukaa maeneo ambayo yanapita pita watu, utaratibu kisheria upo hivyo na ni mgumu. Kwa ni afadhali mtu kujizoesha kinyume chake, jizoeshe sehemu ambazo zitakuwa ni salama kwako. Allah anakuambia ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur, Allah anafahamu hiana ya jicho, anajua jicho hili halitazami kwa uzuri, halitazami kisawasawa, kuna jicho la kuiba. Ila Allah anasema nalijua hilo kwamba hapo umeiba. Anajua kwamba umeogopa sana hawa uliokaa nao ukadowea kutazama, anafahamu na atakuandikia kile ambacho kinastahili. Kwa hiyo salama zaidi ni kupenda kukaa maeneo ambayo ni salama kwako kiimani. Kwa hiyo nasaha za leo naomba zipokelewe hasa hasa kwa wanafunzi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.